Bana, mambo yamekaa vizuri sana kwa upande wetu wana Lunyas Simba Sports Club. Maandalizi yetu yanakwenda vizuri sana na jana tumewapokea wageni wetu kwa maana Power Dynamo, na leo wanaanza programu yao ya mazoezi katika ardhi ya Tanzania. Na kwa sisi kwa upande wetu Simba Sports Club, wiki hii nzima tumekuwa na programu mbalimbali za mazoezi ikiwemo kufanya mazoezi katika uwanja wa Azam Complex, na tayari kile ambacho tulikuwa tunakihitaji katika uwanja huo tumeshakipata, kwa maana wachezaji waufahamu yani uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo kwa upande wetu wiki hii kila kitu kimekwenda vizuri, na kwa sasa kilichobaki kwa siku hizi mbili, kwa maana ya leo Ijumaa na kesho Jumamosi, ni maandalizi ya mwisho mwisho tu ya kusimika maelekezo ya mwalimu kwa vijana wake, na baada hapo twende tukatinge hatua ya makundi. Sisi kwetu Simba Sports Club, mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya Power Dynamo, hatuendi kucheza mechi, tunakwenda kuingia hatua ya makundi, na hatuoni hilo likishindikana. Kwa ubora wa timu tuliyokuwa nayo, sioni namna yoyote ile eti Simba ikashindwa kwenda hatua ya makundi. Tunaheshimu Power Dynamo, tunaheshimu mpira wa miguu, lakini lazima watu wakumbuke kwamba hapa tunaizungumzia Simba Sports Club, moja kati ya timu 8 bora barani Afrika. Na hapa nazungumzia timu 8 bora kutoka kwenye takwimu official za CAF. Sio tu mtu amekaa ameshiba zake vitumbua vizuri na juisi ya ukwaju ametoa takwimu official za CAF. Simba ni miongoni mwa timu 8 bora barani Afrika. Sasa timu 8 bora barani Afrika inashindwaje kwenda group stage ya CAF Champions League? Kwa hiyo Jumapili tunakwenda kutinga hatua ya makundi. Niwakaribishe watu wote wamuone mnyama akienda hatua ya makundi. Na mchezo wetu dhidi ya Power Dynamo umezidi kupata hisia mpya za kiushindani na mvuto. Na hiki ndio kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji zaidi. Na ndio maana nasema mchezo wetu ni moja kati ya michezo mikubwa barani Afrika msimu huu, weekend hii, na miongoni mwa michezo yenye msisimko, kwa sababu Power Dynamo wenyewe wanaamini ya kwamba wanaweza kwenda kushinda, na Simba tunaamini ya kwamba kwenda kushinda mbele ya Power Dynamo wala haihitaji mjadala.
Watu wengi huwa wanaulizia hali ya kikosi nini, na umesema kiko sawa. Mimi nataka kufahamu kwamba kocha Robertinho mwenyewe hali yake ikoje? Ikoje? Yani
Robertinho, labda niwaambie tu, Robertinho ni mtu ambaye anaweza kuyafanya yasiyowezekana yakawezekana. Robertinho ni mtu ambaye anaweza kuyafanya yasiyokuwepo yakawepo. Robertinho ni mtu ambaye ana uwezo wa kubadilisha vitu vikawa katika mwendo ambao Vipers katika maisha yao yote hawakuwahi kucheza group stage ya CAF Champions League. Kwa mara ya kwanza akiwa na kikosi cha kawaida tu, Robertinho akaipeleka Vipers group stage, akafungwa mara mbili na Simba Sports Club, shughuli yake ikaishia hapo. Lakini yote kwa yote, kama Robertinho aliweza kuwasaidia Vipers wakaingia group stage, vipi Robertinho huyu umemkabidhi Onana, umemkabidhi Ngoma, umemkabidhi Shabalala, umemkabidhi Chama, umemkabidhi Baleke, umemkabidhi Miquissone, kwa nini nasi tupeleke hatua ya makundi msabaha?
Sawa, target za Robertinho msimu huu mmempa nini?
Nusu finali. Na hii nusu finali hapewi mtu akija. Yaani atakaye kuja yoyote anayekuta nusu finali. Mpaka tuvuke nusu finali tuna extend malengo yetu. Kwa hiyo atakayekuja anakutana. Yaani sisi michuano ikianza tunaanza, kwa sababu hatuwezi leo hii tukapanga tena kucheza robo finali. Robo finali tumecheza 3. Kwa hiyo sasa tunachoangalia baada ya robo finali ni kitu gani? Ni nusu finali. Kwa malengo yetu, na tunatangaza wazi kabla hatujaingia group stage, malengo yetu Simba Sports Club ni kucheza nusu finali msimu huu, na mwaka huu ninakwambia tunakwenda kucheza nusu finali biidhnillah. Timu tuliyokuwa nayo sio ya kawaida. Watu wanaitazama timu yetu kwa jicho la kawaida sana, kwa jicho la mbele hapa, lakini nikuhakikishie tu kwamba katika msimu ambao Simba tumekuwa na kikosi bora sana ni safari hii nusu finali ile pale
Aubin Kramo MVP wa
Ivory Coast.
ni mmoja wa wachezaji ambao amewapa kiu Wana soka la Tanzania kutamani kumuona. Mpaka hivi sasa bado hajaonekana uwanjani na majeruhi ndio tatizo. Inasemekana mmemruhusu akatibiwe kwao.
Sijui nani kamruhusu Aubin Kramo, lakini nikuhakikishie tu kwamba yupo kambini, yupo nyumbani kwake Sibris, anapatiwa matibabu na madaktari wa Simba Sports Club. Hajaruhusiwa, yupo kwenye program ya matibabu, na kinachokomesha ni kwamba bado madaktari hawaja estimate, yani hawajatoa muda ni lini atarejea uwanjani, sababu jeraha lake kulikuwa kuna aina mbili ya matibabu anatakiwa afanyiwe. Kwanza afanyiwe upasuaji ama atibiwe kawaida. Sababu ya kufikiria upasuaji ni kwa sababu sehemu hiyo imekuwa ikijirudia mara kwa mara, kwa hiyo afanyiwe upasuaji. Kwa hiyo wakati huu ambapo madaktari wanatafuta the better solution ya treatment yake, Aubin Kramo anaendelea na matibabu ya kawaida, na namshukuru Mungu maumivu yanapungua kwenye eneo ambalo lilikuwa likimsumbua tangu ameumia katika mechi yetu dhidi ya Ngome FC.
Eneo gani?
Eneo la nyuma ya goti kuna tishu fulani hapa laini laini, zina majina yake kitaalamu. Mimi hatujui kaka.
Mimi zimewahi kunisumbua wakati na upiga upiga. Sasa hizi taarifa za kwamba pengine tatizo la Aubin sio la kidaktari hawa ambao wamesomea somea hawa, urozi unatajwa kwamba wachezaji wa Simba wanapigana vyuma, hii imekaje?
Yanabaki kuwa ni maneno ambayo huwezi kuyathibitisha. Hata wewe Msabaha nikikwambia umerogwa, siwezi kuthibitisha umerogwa kwa kiasi gani. Ni maneno ambayo yanazungumzwa na masuala ya ulozi ni katika tamaduni za Kiafrika, lakini kwenye modern world mchezaji ni kitu cha kawaida kuumia, na anapoumia lazima apatiwe matibabu. Na kuumia sio tu Tanzania, sio tu Simba Sports Club, hata huko Ulaya ambako watu wamedevelop, watu wamesonga sana, wamedevelop kwenye masuala ya equipment na nini, bado watu wanaumia, na kuna wengine wanashindwa kuendelea na mpira kwa sababu wameumia. Mfano Michael Owen, majeraha yalimwandama mpaka shughuli yake kaishia hapo, na yuko ndo huko sasa. Huku Michael Owen alikuwa analogwa na nani? Kwa hiyo kuumia ni swala la kawaida, ndugu yangu Msabaha. Kwa hiyo ameumia na anapatiwa matibabu kitaalamu ili aweze kurejea kazini.
Katika misimu miwili ya hivi karibuni Simba kama usajili wenu wa kubahatisha hivi, wachezaji wanakuwa hawawapi zile asilimia mnazozitaka. Tukirudi kwa kina Dejan, Okwa, Okra, Kramo pia naye akitajwa, hili mmeliona linawaumiza ama ni kwa nini pia linatokea ndani ya Simba?
Nadhani ni msimu uliopita tu sehemu kubwa ya usajili wetu ndo haukwenda kulingana na mahitaji tuliyokuwa tunayahitaji. Amemtaja hapo Mlete Mzungu Dejan, mtu kama Okwa, mtu kama Okra, mtu kama Sawa Dogo, kidogo ndio watu ambao hawakutupa kile ambacho tunakihitaji, of which ni kawaida kwenye football. Unasajili wachezaji sita, katika hao sita unakuta wawili tu ndio ambao wanakwenda ku click. Kwa hiyo msimu uliopita tumepitia hiyo changamoto, na ndio maana msimu huu tumebadilisha sana approach yetu ya usajili, na ndio maana vile vile tukaleta mtu anayeitwa scout ambaye kwa sasa hivi yeye anaendelea kutafuta wachezaji. Sasa hivi anaendelea kutafuta wachezaji.
Lakini Ahmed Scouts ndio alimleta Sawa Dogo.
Kwani Sawadogo ni mchezaji mbaya? Ni kwamba ameshindwa kuja kufanya kazi katika klabu ya Simba. Chelsea imesajili ama inasajili mastaa kutoka sehemu mbalimbali, lakini wanafika pale Chelsea wanambwala, shughuli inakuwa hamna. Kwa hiyo ni swala la kawaida, mchezaji anaweza akatoka sehemu akiwa very better akaja kwako akashindwa kuperform. Kwa hiyo kwenye kuboresha zaidi eneo la usajili tukaleta scout, lakini tukasajili wachezaji ambao tayari wana kitu tangible ambacho Mtu kama Kramo ukiachilia mbali majeraha, lakini ni MVP wa Ivory Coast, kuwa MVP wa Ivory Coast ni yeye ndiye ambaye ameipeleka ASEC Mimosas nusu finali ya CAF Champions League, ya CAF Confederation Cup. Mtu kama Fabrice Luamba Ngoma, mtu ambaye ana exposure na experience ya hali ya juu sana. Kumrudisha mtu kama Jose Luis Miquissone. Kwa sajili yetu ya safari hii ni sajili bab kubwa ambayo tumezingatia zaidi mahitaji ya timu na kuepuka makosa ambayo tuliyafanya msimu uliopita.
Bwana, hivi unajua mlivyochukua ngao imewauma?
Na bado wataumia sana, nikuhakikishie tu. Msimu huu wataumia sana sababu msimu huu hatutaacha kitu. Kwanza tunawapiga nje ndani na hatutaacha kitu msimu huu.
Umetuma ujumbe bwana, anasema sisi ni people tutakutana. Yani ulipata ujumbe huo?
Sisi ndio watu wenye hamu sana na wao. Kwa sababu currently sisi tumekuwa bora zaidi ya wao. Lazima hilo lieleweke.
Kwa sasa hivi
Currently mechi tatu za mwisho, sare moja, tena anachomoa usiku na vipigo viwili. Sasa nani bora hapo? Kwenye ligi raundi ya kwanza alichomoa, alimweka nani? Alimweka Kram, nani Okra akaja akachomoa. Raundi ya kwanza tukasema okay, tutakutana. Mechi ya pili tukamtia goli mbili safi kabisa. Shughuli ikaishia hapo. Tukaenda Tanga tukamlaza baharini. Sasa sisi tuna mashaka naye hata kidogo. Hata kama anaweza tumtoe Power Dynamos pale akae yeye. Sasa hatuna shida.
unaweza kuupiga na nyuma mwiko.
Jumapili Simba Sports Club wewe, wale waje tu, waje tunawataka waje. Goma letu hilo. Yani hiyo kama mpinzani anaita ubishubishi ndo tunamwimbia hiyo waje huko tunafanya mikono hivi. Waje waje tunawataka waje.
Hata.